Hata iweje tufie kanisani, heri tufie mikononi mwa Mungu, hata iweje tufie kanisani. Watanzania, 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 Watanzania. Hallelujah. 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 Oh, tunajua Mungu aweza kutuokoa, hata sipotuokoa tufie mikononi mwake. Hii ni kauli ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Walimwambia Nebukadneza, Mungu aweza kutuokoa na moto huu, lakini hata sipotuokoa hatutasujudia sanamu hii, fanya lolote. Nasema Watanzania, Mungu aweza kutuokoa na korona, hata asipotuokoa tusimkufuru kwa kusujudia mnyama. Wataalamu wetu, huu ndio wakati muko kwenye mtego. Mungu anaona aliwacha ili wakati huu mumtetee. Elimu nayo ndio wakati inataka mumukufuru, mudharau uwepo wa kanisa, eti munaweza ninyi wenyewe. Wataalamu wetu, huu ndio wakati mnatakiwa mujulikane. Muko upande gani? Hatukatai utaalamu, lakini Mungu asikufuriwe. Lazima mujue mtego wa shetani juu yenu, kwamba alitegemea sana nyie, atawatumia kutetea makusudi yake. Utaalamu wote usiopingana na Mungu tutakwenda nao, lakini wakusema tuache kufanya kazi tukae ndani, huo mwe. Ama wakusema makanisa yatambukiza sana ugonjwa, afadhali basi tufie mikononi mwa Baba. Heri tufie, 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 heri tufie. Najua kadiri unavyozidi kusoma sana ndivyo mambo ya Mungu yanazidi kuwa upuzi, na wenzetu wanaotuzunguka na walio mbali wamesoma sana, mambo ya Mungu ni upuzi. Hivyo tunaweza tukajikuta tunapitia vikwazo vya kila namna, lakini nasema ni heri tufie mikononi mwa Mungu kuliko vitisho hivyo. Huu ni wakati wa kusimama kidete pamoja na kiongozi wetu, kwa sababu maamuzi aliyoamua yako upande wa Mungu yanaweza yakawa yanapingana na wakubwa, na wanaweza wakawaza lolote kutumia watu wa ndani au wa nje. Nasema Watanzania, ni afadhali tufie mikononi mwa Baba. Mwenyezi Mungu, Hata tusemeje, naweza kana ingilia kutokea huku. Sasa tunakugeukia wewe, umebaki wewe. Hata tutie huruma kama tumepandiwa vibaya, sio suluhisho. Tukijiami ndo zaidi wanasema hawa wana kiburi. Sasa umebaki wewe, tunakutazama wewe ulianza taifa la Tanzania na watu wake, tunakutazama wewe. Sisi tumekutegemea wewe, tumefika hapa kwa mkono wako. Mengi yamewahi kutukuta, tulivuka kwa mkono wako. Umebaki wewe katika nchi ya Tanzania, twakutazama wewe, wende nasi.
Umebaki wewe katika nchi ya Tanzania.
Mungu, sisi tunafahamu kuwa hata tukitia huruma hayokoi kitu, tukionyesha kwamba tunaweza tukaishi, tunaweza tukatoka salama, tunasema tuna kiburi, hatufuati taratibu za wakubwa. Lakini sasa tunasema umebaki wewe. Wewe unajua hatuna hatia, wewe unajua kwamba afya zetu tunazijali, lakini hatutamani kutatua tatizo kwa kuzalisha tatizo kubwa. Tunajua wakubwa wana teknolojia kubwa, wanaweza kutufanya lolote wakati wowote tusipofuata wanachotaka. Lakini Kikwete aliwahi kusema akili ya kuambiwa ongeza na ya kwako. Tunajijua hatuna hatia. Maamuzi tunayoyafanya ni kulingana na mazingira yetu, kwamba sisi tukiiga kila walichokifanya wenyewe hapa kwetu Tanzania, Wanyakyusa wanasema kitakuwa kilalilali, afadhali ugonjwa wenyewe unavyoweza kuua. Na tunajua kwamba hiyo njaa na hizo shida zinaweza zikapelekea tukawa tayari kupokea msaada wenye masharti ambayo yanaweza yakatuweka kwenye mazingira magumu zaidi. Tunajua hatuna hatia, tunafanya maamuzi ili tusiende kwenye shida kubwa zaidi, lakini lolote litakalotokea, pana umebaki wewe. Wewe Mungu sasa, wewe Baba, wewe unaweza, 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 unaweza Baba, unaweza. Tumeshawahi kutishiwa mengi, yameshawahi kutokea mengi ambayo yalionekana dhahiri yangalituondoa, lakini kwa mkono wako tuliendelea. Hata sasa unaweza kwa hatari yoyote.